Angalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Tukianza na gazeti la Habari Leo, limebeba habari kubwa inayosema CAG kutua Dodoma, bunge la mwagiza kukagua mabilioni ya ujenzi wa ofisi ya RC. Mkurugenzi Gairo aangua kilio akihojiwa ubadhilifu wa fedha. Habari nyingine anasema Tanga yakaa mguu sawa ujenzi wa bomba, na wenye fistula hospitali zote za mikoa na Muhimbili zaagizwa kutoa matibabu ya fistula bure. Mpango wa TASAF kaya 32,456 zilizokuwa kwenye TASAF awamu ya tatu zimeondolewa kwenye mpango huo. Gazeti la Jambo Leo, serikali yachunguza akaunti za watumishi, lengo ni kubaini miamala haramu watumishi hewa. Na habari nyingine anasema kauli ya JPM yawapa jeuri wa machinga, viongozi wa dini waingilia kati ukuta. Na habari nyingine anasema wakazi 600 da kufidiwa viwanja, wakati habari nyingine ikisema Trump atangaza sera yake kuhusu usalama. Gazeti la Mtanzania, utata mpya mikataba NSSF, wakurugenzi wa buruzwa mahakama kuu. 87 nyumba ziko chini ya kiwango huku huduma za kijamii zikikosekana katika maeneo hayo. Nyumba hizo ziliuzwa mwaka 2014 kwa mkopo kuanzia shilingi milioni 105 hadi 130. Habari nyingine anasema Dr. Tulia avunja ukimya, mkurugenzi angua kilio kikaoni, CCM wazidi kunyosheana vidole. Gazeti la Uhuru lenyewe lina habari kubwa, anasema Lusinde amlipua Lowassa, na habari nyingine anasema mkurugenzi amwaga chozi akihojiwa kamati ya Bunge. JPM awajulia hali Ndugai na Malecela. Na katika gazeti la Zanzibar Leo, Saidi Suda ibua mapya, ataka wazee wazuiwe kugombea uraisi, awahimiza wananchi wa ukwepe ukuta. Na habari nyingine sasa, balozi wa Zimbabwe amlilia Aboud Jumbe, na UVCCM yamshukia kada wake, yatishia kumpeleka mahakamani kwa uzushi. Miaka 70 uhuru, India imekuza demokrasia. Gazeti la Daily News kwa upande wake lina habari kubwa inayozungumzia wizi mkubwa wa Tanzanite wafichuliwa na mkataba wa mradi mkubwa wa umeme wa bilioni 456 vijijini wasainiwa. Na habari nyingine inasema uhakiki wa TIN namba, yani namba ya utambulisho wa mlipa kodi, wafanyabiashara wakwepaji kuchukuliwa hatua kali za kisheria. Na sasa tuangalie habari za michezo, tukianza na gazeti la Daily News lina habari kubwa inayosema Azam kuijaribu Yanga tena, na bodi ya uogeleaji Tanzania yampongeza Hilal kwa jitihada alizofanya Rio de Janeiro. Blue Star yashinda ngao Airtel Rising Stars, na rais wa zamani wa FIFA afariki akiwa na umri wa miaka 100. Timu ya Afrika Kusini ama Jimbos kuwasili kesho kwa ajili ya mechi ya marudiano na Serengeti Boys. Tukiangalia gazeti la Zanzibar Leo, ZFA yasaka zawadi ligi kuu Zanzibar, ya muondoa Atai kamati ya utendaji, mwenyekiti kamati ya mpito mtegoni. Kiganja avifunda vyama vya michezo, Yanga Azam vitani leo, wadau waishukia African kivumbi. Tukiangalia gazeti la Uhuru, Yanga kuivaa Azam leo ni katika mechi ya ngao ya jamii, na polisi ya ionya original comedy. Na tukiangalia gazeti la Mtanzania, Akilimali avuliwe wanachama Yanga, sare za polisi za waponza comedy. Na gazeti la Jambo Leo, Akilimali atimuliwe Yanga, kuivaa Azam leo, usajili wa kesi utata, Simba yaipania Ndanda Jumamosi. Gazeti la Habari Leo, Manji Akilimali zogo zito, Yanga Azam ni vita, na Rudisha atetea medali yake. Tukiangalia gazeti la michezo la Championi, Manji nimechoka na pumzika, Akilimali ya muomba radhi wanachama wajazana Jangwani. Na habari nyingine inasema kweli Simba hii ni kiama, ngao ya jamii ni vita ya heshima leo. TFF yakata jina la kesi Yanga. Gazeti leo la Championi katika ukurasa wake wa nyuma, Guardiola amwacha Yaya Toure England, na Diego Costa aipa ushindi Chelsea. Lacazette nipo tayari kutua Arsenal.